Okay, wapenzi wa Mtatuzi TV, karibuni tena katika channel pendwa. Hapa leo tunaenda kuangalia methali fupi fupi kwa wanafunzi wa darasa la tatu, la nne, la tano na kadhalika. Tutaenda kuangalia methali yetu ya kwanza katika somo la Kiswahili. Tutaangalia methali ya kwanza kama unavyoiona hapo, inasema kuku mgeni, kuku mgeni. Majibu ya kuchagua kama unavyoyaona. Je, kuku mgeni dash. A. Huliwa. B. Hakosi kamba mguuni. C. Hufugwa bandani. Sasa wewe unatakiwa uchague hapo katika hayo machaguo matatu yanayosema kuku mgeni. Je, kuku mgeni kitu gani? Ndio hicho tunachotakiwa tuchague hapo. Kwa hiyo bila shaka kama unajua jibu lake basi utajaza hapo, utaandika hii methali kwenye daftari lako ili uweze kujua jibu sahihi. Kama utakuwa unajua basi utajaza kabla mimi sijaanza kukutajia jibu. Kwa kawaida hii methali inazungumzia kuku mgeni. Mara nyingi kuku mgeni huwa kuku mpya anapokuja nyumbani. Kwa hiyo kuku huyu mara nyingi tunakuwa anafungwa kamba mguuni, anafungwa kamba mguuni ili kuonyesha kwamba huyu ni mgeni, au anafungiwa sehemu ili akae hapo asiondoke, aweze kuyazoea mazingira, au anaweza akafungwa kamba katika maeneo hayo kuonekana kwamba yeye ni mgeni. Kwa hiyo kuku mgeni hakosi kamba mguuni. Methali hii inasema kuku mgeni hakosi kamba mguuni. Kwa hiyo bila shaka hapa jibu lake ni B, baba. Utajaza B, baba, kwamba kuku mgeni hakosi kamba mguuni. Kwa hiyo kama utakuwa ulijaza kabla sijataja jibu, basi utakuwa umepatia jibu lake. Kwa hiyo jibu ni baba. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kwa hiyo hivi ndivyo tutakavyokuwa tunasoma kwa maswali madogo madogo. Usisahau kushare kwa marafiki zako ili nao waweze kupata elimu hii.